Siku ya usafi duniani imeazimishwa rasmi kwa wadau wa usafi kila pande nchini kujitokeza na kutimiza azma ya siku hii. Jijini Mwanza, zoezi hili limefanyika katika maeneo mbalimbali ya jiji huku viongozi waalikwa usimamizi zoezi wakishiriki.
Kamanga hapa jijini Mwanza ndiyo eneo ambalo ni moja kati ya maeneo wanayofanya usafi leo Septemba 15, siku ya usafi duniani. Hii ni siku ya kwanza, kwa mara ya kwanza kwa Tanzania kuweza kufanya zoezi hili, kujiunga na dunia nzima kwa masaa 5 kuifanya dunia kuwa safi. Mimi naitwa Edmond Ruta, tuwe sote na tuweze kuona nini ambacho kinaendelea hapa katika zoezi zima la usafi hili.
Hamasa ya zoezi iliongozwa na kampuni ya kisasa uzoaji taka ijulikanayo kwa jina la GIN Investment Company Limited. Zoezi hili limehusisha nchi takriban 150 duniani kote, ambapo Tanzania ni mara yake ya kwanza kushiriki. Ntuli Damson Mwakamara, yeye ni mkurugenzi GIN Investment Company Limited.
Lakini kwa ukubwa zaidi tunayo GIN yenye mtaji, vifaa na kisasa vya kisasa, utaalamu wa udhibiti wa taka ngumu. GIN Investment ni kampuni bora inayotoa huduma kwenye manispaa ya Ilala, kata ya Jangwani, maeneo ya Yanga. Hii ni Dar es Salaam, Chama cha Mapinduzi, ofisi ya mabasi ya mwendo kasi Dar es Salaam, mkoa wa Pwani, stendi kuu ya mabasi Dar es Salaam, na sasa halmashauri ya jiji la Mwanza kwenye kata za Nyamagana, Isamilo na Milongo. Ninalifurahia sana hilo. Kampuni ya GIN Investment imetengeneza ajira zisizopungua 218 kwa wakazi wa manispaa hizi mbalimbali. Natambua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza John Mongella pamoja na mkurugenzi wa jiji la Mwanza. Pia ninamshukuru Dr. Phyllis Nyimbi, mkuu wa wilaya ya Nyamagana, kwa kuhimiza wananchi wilaya ya Nyamagana kujitokeza kufanya usafi.
Hivi sasa dunia inakabiliwa na changamoto lukuki za kimazingira ambazo ni uzalishaji wa taka ngumu, utiririshaji maji taka toka kwenye makazi yetu, lakini pia utiririshaji maji yenye sumu na taka ngumu kama plastiki ambazo ni hatarishi kwa afya za binadamu na viumbe vyote vilivyopo ndani ya mazingira. Tafiti zinaonyesha mwaka 2012 dunia ilizalisha taka ngumu kiasi cha tani bilioni 1.3 kwa mwaka, ambapo Benki ya Dunia ilikadiria kila mtu kuzalisha taka kilo 1.2 kwa siku, ambapo ifikapo mwaka 2025 dunia itazalisha tani bilioni 2.2 kutokana na ongezeko la watu. Mgeni rasmi aliyeshiriki katika zoezi hili ni naibu meya wa Nyamagana na diwani wa kata hiyo Biko Kotecha.
Nitoe wito pia kwa ndugu zangu ambao wanatumia vyombo vya usafiri. Zipo daladala, baadhi yapo mabasi, yapo malori. Hasa eneo hili wanapofika katikati ya jiji la Mwanza, njiani kote wanakula mihogo, wanakunywa maji, wanakula ice cream, wanaweka kwenye rambo. Wakifika hapo wanatupa barabarani. Tukikuona unafanya hivyo, mwenye gari, wewe mwenyewe tutachukua hatua, kwa sababu unachafua mazingira ya jiji la Mwanza. Lazima kila chombo cha usafiri kiweke dasbini ya kuweka uchafu ili jiji letu liwe safi. Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli anahimiza nchi ya viwanda. Nchi ya viwanda haiwezekani kama kuna uchafu. Lazima tuunge mkono rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kufanya usafi miji yetu ing'ae. Afisa afya huko hapa na mtendaji, afisa afya wa jiji huko hapa. Toeni kipaumbele kwa wajasiriamali hawa wauza samaki, wa kina mama wanani, msiwasumbue ovyo ovyo wajasiriamali wadogo wadogo hawa, wapeni ushirikiano mkubwa sana. Lakini awali ya yote, leo ni siku ya usafi duniani, na usafi ni jambo la kila mtu, usafi ni jambo la kila eneo, usafi ni wajibu wetu kufanya. Haiwezekani tukasubiri siku ya usafi tufanye usafi, haitawezekana. Usafi kila eneo, kila mtu afanye usafi kwenye eneo lake ili tuweze kutunza usafi wa jiji la Mwanza. Ili mradi mtunze sheria, kanuni na taratibu za afya. Sijasema sasa mkavunje sheria. Ukivunja sheria utashughulikiwa.
Zoezi hili liliendana sambamba na ugawaji vifaa vya kuhifadhia na kukusanyia taka, bajaji pamoja na gari la kubebea taka.
Afisa mtendaji kata ya Nyamagana akashukuru kwa niaba ya watendaji, huku afisa mazingira wa jiji akizungumza neno kuhusu siku hii.
Naitwa Teresa Mtesigwa, mtendaji wa kata ya Nyamagana. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa GN Investment kwa vifaa vizuri na vipya, tumevipenda sana. Tunaahidi kuvitunza na kushirikiana na wananchi wa kata ya Nyamagana, tutaendelea kuvitunza na tunaomba pale itakapowezekana tupate vifaa vingine zaidi.
Kasenene ni afisa mazingira idara ya usafi na mazingira halmashauri ya jiji la Mwanza. Tunapenda kushukuru leo kuona wananchi wetu wa kata ya Nyamagana, Isamilo na Milongo wameweza kushiriki kampeni ya usafi wa dunia. Ilikuwa ni kuhamasisha wananchi wakaona kwamba kuna changamoto ya uzalishaji mkubwa wa taka katika maeneo yao, na taka hizo zina athari kimazingira, zina athari kiafya, zina athari kwa ustawi wa jamii yetu kwa ujumla. Kwa ufupi, halmashauri ya jiji la Mwanza huzalisha kiasi cha tani 357 kwa siku za taka ngumu, na katika taka hizo zinazozalishwa halmashauri ya jiji huweza kusafirisha kila siku tani 265 kutoka kwenye vituo 20 ambavyo huwa taka zinakusanywa ambazo zinaitwa collection point na kupelekwa kwenye eneo lake la kuhifadhia ambalo ni la Buhongwa Dampo ambalo liko umbali wa kilomita 16 kutoka katikati ya jiji la Mwanza.
Wapo wananchi waliozungumza kuhusu zoezi na siku hii.
Jina mimi naitwa Edina Kamara, jasiriamali wa Kamanga. Nashukuru sana kuona kwamba nafasi hii maeneo ya Kamanga Feri imechaguliwa maalum kwa ajili ya kuweka kituo kikuu kwa ajili ya usafi wa mazingira. Nasi wenyewe tuko pamoja kufuatana na mazingira yalivyo masafi ili tuendelee kujumuishana kwa ajili ya usafi. Yeyote yule tutakayemuona kwamba anatupa mataka hovyo, inabidi tuchukue hatua.
Swala la usafi lina changamoto nyingi, na changamoto inayoonekana nyingi ni kutokana na uelewa, tafsiri ya utunzaji wa mazingira, kukosekana kwa vifaa kwa wakazi, kwamba mtu anaamini kwamba takataka anatakiwa zimwage chini ili mkandarasi aje azibebe. Kumbe taratibu za utunzaji wa taka za mazingira zinajulikana kabisa, kwamba taka zinajulikana ziwekwe kwenye kifaa.
GN Investment Company Limited ni kampuni mpya ya ukusanyaji taka hapa Mwanza, ambapo kwa muda mchache tu imeenea katika baadhi ya kata na vitongoji jijini humo. Tofauti na Mwanza, yapo maeneo mengine nchini katika majiji na manispaa ambazo kampuni hii pia inahudumu. Lengo lake ni kutoa huduma bora ya usafi wa mazingira. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.